Mambo ni aje na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa viongozi wengi sana duniani, lakini pia vilevile maraisi, lakini pia vilevile na watu wengi sana wamefikwa na msiba wa Baba Mtakatifu Papa Francis ambaye alifariki siku ya tarehe 21 Jumatatu ya Pasaka. Sasa toka tarehe 21 mpaka leo hii watu wameendelea kumuaga Baba Mtakatifu, mamia na maelfu ya watu wakiwa wanamiminika huko Vatican katika tukio la kumuaga Baba Mtakatifu. Lakini leo hii kuna tukio ambalo limeonekana ambalo si zuri katika machoni pa watu wengi, lakini ni tukio ambalo limegusa jamii nyingi, hususa ni jamii za watu weusi. Leo hii ameonekana baba mmoja ambaye mwenye asili ya rangi nyeusi alinyimwa ruhusa ya kuaga mwili wa Papa Francis kwa kuwa ni mweusi. Raia mmoja ambaye mwenye ngozi nyeusi hajafahamika anatokea nchi gani, alijikuta akitupa lawama na kuondoka kwenye mazishi bila kumwaga Papa Francis. Hii baada ya kunyimwa ruhusa ya kuingia kwenda kumwaga mara ya mwisho Papa Francis aliyefariki wiki hii. Sasa hili tukio ni limetokea leo hii ambapo mamia na maelfu ya watu walikuwa wakienda kumuaga Baba Mtakatifu kutoka ulimwenguni kote, lakini huyo hakufahamika kuwa ni raia wa wapi, lakini alionekana ni mweusi. Alikuwa akilaumu sana na akitupa maneno mazito kwa tukio ambalo lililokuwa linaendelea ya kunyimwa kuaga mwili wa Papa. Sasa wadau mbalimbali wametoa maoni yao katika mitandao ya kijamii. Nikianza na huyu wa kwanza anasema kuna uwezekano wa Papa ajaye akawa mweusi, lakini huyu mwingine anasema kama haujawahi kaa na hawa watu weupe huwezi jua hii ni kitu, muda mwingine wanabana hadi pua. Huyu mwingine anasema ila ubaguzi wa rangi huku kaika emoji ya kucheka. Lakini huyu mwingine anasema mbona mapema sana da. Huyu mwingine anasema not crime to be black. Huyu mwingine anasema dini gani ina mambo ya kiwaki hivi? Huyu mwingine anasema sasa kama hataki dini zina ubaguzi, si bora tuheshimu tu mababu zetu. Huyu mwingine anasema mimi natokea DRC Congo, lakini hili tukio limeniumiza sana. Huyu mwingine anasema Wakatoliki ndo tumefikia huko, mbona tunatia aibu na wakati kuna mamia na maelfu ya Wakatoliki, hususa wafuasi wao wakubwa ni wapo barani Afrika. Huyu mwingine anasema ubaguzi huu mpaka lini jamani? Huyu mwingine anasema mtu wa Mtwara we. Huyu mwingine anasema du aisee, bora niamini kupitia mababu zetu. Sasa tukio hili ambalo lilikuwa linamuonyesha huyu jamaa akiwa analaumu sana, lakini pia vile kuna bodyguard ambaye alikuwa ni wa kizungu, huku akimuonyesha ni wapi aende, yani alikuwa anamtoa kule mbele, pia anamuelekezea nyuma, bwana nenda hivi, kwa sababu mikono yake yote alikuwa anamuonyesha pita njia hii. Lakini huyu Mwafrika alikuwa bado akilaumu sana, kwani nyuma yake palikuwa na wazungu kama wawili nao wakitoka kuaga. Lakini ni tukio ambalo limegusa mioyo ya watu wengi, hususa ni watu weusi, baada ya kuona wanabaguliwa katika tukio la kumwaga Baba Mtakatifu ambaye ni kiongozi mkubwa ulimwenguni. Na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, usisahau kusubscribe pia kulike na kucomment. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.